Karibu tena katika kipindi chetu cha Sanuka na Anko Zube. Hii ni episode ya 5. Leo tutazungumzia kuhusu swala la hawa vijana sasa hivi. Utakuta vijana wengi sana sasa hivi unawaona wana maisha mazuri kwa muonekano wa nje anapotembea. Utakuta kijana ana simu kubwa ina macho matatu. Unakuta kijana amevaa vizuri, kijana anapendeza, amenyoa vizuri, masuruali ya bei mbaya. Unajua kweli huyu kijana maisha yake ni mazuri. Lakini hebu angalia katika familia yake huko nyuma, ukitazama mama zake, baba zake, wazazi wake tuseme, basi utakuta hali zao ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Bana, utakuta hata nyumba anayokaa ni ile ya nyasi vijijini huko. Ukiingia utafikiri kama ndege anaingia kwenye tundu. Bana, lakini ukimkuta huyu kijana huku maisha yake aliyokuwa nayo, ana simu kubwa ina macho matatu. Kijana huyo huyo tunayomzungumzia ambaye anajifanya yeye ana maisha mazuri, anatembea anajibosi. Akitembea unasema huyu bonge la kijana, bonge la bosi, lakini hana chochote, hata pakulala kwake pamekuwa pa shida. Wazazi wake huko kwao vijijini hali mbaya, nyumba anayolala kama tundu, anaingia vile ndege anataka kuingia kwenye tundu. Kwa hiyo vijana hawa sasa hivi wamekuwa ni wengi sana wasiojielewa, au ni vijana wasiojielewa, ni vijana wapumbavu. Haya bwana, kununua simu ya milioni 3 ina macho matatu, alafu pa kulala huna, chumba huna, kitanda huna, yani huna chochote, lakini akitembea anavyojibosi unasema huyu ni kijana ambaye mwenye uwezo. Sasa wapi tunakwenda? Na hao ni wengi sana. Utakuta mwingine hata babake ana nyumba hapa mjini nzuri, basi ni hiyo hiyo tu ya baba yake anayotegemea basi. Yeye hana kingine tena, hataki kazi ya aina yoyote, kazi yake ni hiyo hiyo tu. Bana, kwa sababu baba ana kibanda kizuri basi. Yeye kazi tena hataki, mambo yake ni upuzi upuzi tu basi. Na kufuata wasichana wasichana tu hawa basi, kujibosi bosi na simu, utasema huyu ana hela, huyu ana chochote, kumbe hana chochote. Ni ile simu ameipata kama bahati mbaya tu ya macho matatu. Bana. Wewe mtu mwenye akili zake timamu hawezi akatupa milioni 3 kwenda kununua simu wakati akiwa kitanda hana chochote ndani, wazazi wake huko hali zao ni mbaya, hana biashara yoyote, ilikuwa ameipata tu ile kama ndondokela. Na hao ndio vijana wengi sana wenye maisha namna hiyo. Bwana. Ndio vijana wengi sana wenye maisha namna hiyo. Kwa hiyo kutokana na hali ilivyo ya kimaisha, yamekuwa sio maendeleo, huo ni upuzi, ni vijana ambao sio kujielewa au hawajielewi kimaisha. Bwana. Milioni 3 kwa mtu mwenye akili yake timamu basi anafanya biashara zake zingine. Bwana, kwa kujikwamua kimaisha, lakini hana cha kujikwamua maisha, hana chochote. Yeye matokeo yake ni kutafuta tu vibinti hivi, na hivyo vibinti vyenyewe anavyovipata wala hakai navyo. Akihangaika siku mbili tatu bu amebwagana, siku mbili tatu bu amebwagana. Sio maisha kwa kweli. Kijana anayejipenda, anayejielewa ni lazima apange maisha yake vizuri. Bwana, anatazama cha kununua na anatazama kazi ya kufanya, nifanye kazi hii kwa ajili nijikwamue katika maisha. Lakini wao hawapo katika kujikwamua katika maisha, wapo katika kutembea, kuonekana tu. Huyu bwana ana simu kubwa, huyu bwana kavaa vizuri, huyu bwana kwa hivi amevaa mawani nzuri, basi ili mradi aonekane kwa yeye ana uwezo, lakini hana chochote. Hebu nenda kwao kaangalie, nenda kijijini kwao kaangalie wazazi wake walivyo, utashangaa. Utasema ha, jamani, hivi ndio yule kijana kwao ndio hapa, ndio yule anaojibosi kwao ndio hapa. Kwa hiyo mimi kwa leo sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Bwana, tutakuja kuzungumza tena kwenye episode ya 6. Bwana, hii ni Sanuka na Anko Zube. Kwaheri na kwenda zangu.